Hebu nikuulize Ana, si ulisema una shida na unahitaji hii kazi na hii pesa sana ili uweze kumsaidia mama yako, si ndivyo?
Ndiyo mama, ndivyo nilivyosema, na kwa kweli bado nina uhitaji tena wa hali ya juu.
Mbona baba nakwambia kwamba anataka uende nyumbani na hakuna kitu chochote ambacho umefanya? Sijasikia hata mara moja ukimwambia kwamba hii kazi naihitaji, eh? Yaani umekuja umekaa siku chache tu na kisha unataka kuondoka, halafu nani atamtunza huyo mama yako? Huoni kama mama yako atakufa na njaa? Ama wewe hujaliona hilo?
Mama, mi sijui ni baba ameniambia tu nipake mabegi yangu na kurudi nyumbani. Nadhani ni kutokana na ugomvi uliotokea hapa mara kwa mara, ndio maana baba ameamua kunirudisha nyumbani. Nitafanya nini? Nitakwenda kutafuta kazi sehemu nyingine niweze kufanya, niweze kumtunza mama yangu, kwa sababu najua atakaponiona nyumbani alitegemea labda ningefanya kazi kwa muda mrefu niweze kuwasaidia, na mdogo wangu alikuwa amesharudi tena shuleni, sitakuwa na ada yoyote ya kumlipia.
Haya yote umeyataka wewe. Kama usingekuwa unataka kuwa mke mwenzangu, wala hata ningekuwa sikupigii kelele, na leo hii ungekuwa umebaki katika hii nyumba. Sikiliza nikwambie, najua Frank ana huruma. Nenda kakae umpigie magoti, mwambie kwamba bado unahitaji kuendelea kufanya kazi katika hii nyumba ili aweze kuendelea kukuacha hapa. Tayari unafanya kazi zako, unategemea ukiondoka ni nani ambaye atafanya kazi katika hii nyumba? Eti we ufikiri hilo? Licha hiyo familia yako kufa na njaa, huyo mdogo wako ni nani atakayemsomesha? Atakuwa tu muuni, atazaa watoto ovyo ovyo.
Mama, nimejaribu kumwomba baba, labda uniombee wewe. Nimejaribu kumwelezea, lakini amesema hakuna nafasi tena. Naona baba ameshafika mwisho, naona tu bora niondoke. Yawezekana hapa sio riziki yangu, yawezekana Mungu akawa amenipangia sehemu nyingine ya kufanya kazi, lakini nataka uelewe, pesa yako ilinisaidia sehemu, japo ulikuwa unanigombeza sana, lakini kazi nilikuwa nimeshaizoea. Mimi niseme tu muda wangu wa kukaa hapa umeisha.
Yaani unataka mimi nikakuombee kazi badala wewe ufanye juhudi? Nenda kaongee naye mwenyewe. Mimi ndo ambaye nataka kazi ama wewe ndo unataka kazi? Inaonekana wewe hii kazi uitaki. Sikiliza nikwambie Ana, nilikuja kuongea na wewe tu kama msamaria mwema, kwa sababu naona namna gani ambavyo familia yako huko inavyokutegemea na inavyohangaika kwa sababu yako. Sasa kama umeamua kwenda nyumbani, tambua mimi ni tajiri, nitapata mfanyakazi mwingine ambaye atanifanyia kazi zangu. Uwe na safari njema, niseme tu hivyo. Baba, shikamoo. Shikamoo baba yangu. Nakwambia baba, umependeza. Yaani mjini siku moja tu tayari umeshapendeza.
Shika adabu yako we mtoto, eh? Yaani baada ya kuniacha mimi pale kijijini, wakati ulikuwa unajua wewe ndo uti wa mgongo wangu, sasa hivi unaniambia kwamba eti baba umependeza siku moja tu mjini. Ulikuwepo wapi tokea nimefika katika hii nyumba? Wakati shangazi yako alikuwa ananikaanga hapa, wewe ulikuwepo wapi, eh? Eti Ana, unajificha kabisa, yani utake kuja kumuona baba yako. Yani na wewe na shangazi yako ni kama mmeungana, mnanipiga mimi vita kuweza kukaa hapa. Wewe si mtoto wangu wewe, na wewe ndo uliyenifanya mimi mpaka nikaja huko mjini.
Baba jamani, baba hata kama vile unipendi, lakini sio kunifananisha na shangazi mkanga sumu. Wewe unamjua vizuri shangazi, unajua vizuri balaa lake. Mimi naweza kufanana na shangazi baba? Baba sikiza nikwambie, jumba kubwa hili ndugu yangu, nilikuwa sijajua kama umekuja baba. Mimi nilikuwa nafanya kazi kule. Nikwambie tu, huyu dada yako unayesema kwamba ni dada yako, mimi nadhani sio dada yako, labda ulibadilishiwa. Niseme tu shangazi mimi kanifanya mfanya kazi, nikwambie tu hivyo. Nilikuwa nasubiri anilipe pesa zangu, naona hata anilipi, ili niweze kufanya mambo mengine.
Sasa unawezaje kufanya mfanyakazi wakati hujalipwa pesa? Unawezaje kukubali? Ni nani ambaye ni mpumbavu kiasi hicho? Ungekuwa unanitumia mimi pesa, unafikiri ningenyanyua miguu yangu kuweza kuja huku? Nije huku nakuja kufanya nini? Yaani kutukanwa kama mtoto mdogo. Singeweza hata siku moja kuweza kufika hapa eti nakuja kutukanwa kama mtoto mdogo. Nadhalilishwa, napigiwa kelele. Inawezekanaje? Sikiliza nikwambie Hana, yaani katika moyo wangu, we mtoto wewe, we mtoto wewe, yaani umeufanya moyo wangu ukakasirika sana.
Unajua baba, we uelewi tu baba, uelewi baba. Kukaa hapa inahitaji moyo, sio wewe tu unapigiwa kelele baba. Hakuna mtu hapa hata ambaye anakaa kwa amani. Unamwona ule mlinzi pale getini? Nakwambia ule ndo utasema kama kitoto kilichozaliwa jana. Yaani shangazi anataka hadi kumpiga makofi ule mlinzi. Sasa wewe baba, eh? Wewe unafikiri una pesa shangazi atakuthamini? Baba, mimi nilikwambia siku zote mwenye pesa anathaminiwa, mwenye pesa tajiri.
Maokoto kwanza baba yangu. Sijui kwa nini unielewi baba. Mi unataka kunipa kazi ya mabobo, sasa nishakuwa kichaa, nikipita watu wana yule dada kichaa, baba mi atanioa nani? Takufa na nini? Baba, unataka nyenyele akanimaliza kaburini?
Uache maneno yako ya kishenzi wewe, mimi ni baba yako, sio mdogo wako mdogo mdogo. Sasa mimi huyo shangazi yako nitamwonyesha kwamba mimi ni kaka yake mkubwa, anatakiwa niheshimu, na sio mtoto wa kuchezea chezea kama toi ambalo la udongo lile la kutengeneza kule kijijini.
Hapo sasa baba, tunaweza tukawa pamoja. Hali ya hewa sasa inatakiwa ichafuke huku ndani, mgongo juu mgongo chini. Alafu mbona umekuja kukuweka katika kachumba haka? Mbona kadogo sana baba yangu? Ninavyokujua wewe unapenda kutaradadi kwenye lichumba likubwa. Ila baba pole kwa watu kwa watu tu. Babangu, angalia hapa nakwambia tena na uzee wako huo baba, usiletewe makoko. Hivi vipi mama? Anaendeleaje huko? Mbona kuja na mama?
Hivi wewe Ana, unatumia betri kichwani kwako ama unatumia akili? Unaweza kufikiria vizuri? Hayo maneno unayoongea ni ya kumwambia baba yako? Pumbavu kabisa. Kama ulikuwa unamtaka mama yako ungekuja kijijini kule kuja kumsalimia. Toka!
Yaani baba na dadake sawa sawa kabisa nakwambia. Yaani hapa moto utawaka, moto utazima, moto utawaka, moto utazima. Babangu naye kichwa kibovu kama nini. Baba paka ashindishwe njaa hapa ndo adabu itamshika, amjui shangazi vizuri. Atakuwa anaenda na mjomba kila siku kazini. Oh, hapa jana mdogo.
Mami, mbona uko jikoni mpaka sasa hivi?
Tatizo lako Riani, unakaa hapa nyumbani lakini hujui mambo mengi yanayotokea. Sijui ni kwa sababu gani. Unajua kwamba Ana anaondoka, na kama anaondoka manake ni nini? Tunabaki na yule kichaa kuliko maelezo. Unafikiri anaweza kufanya kazi yule? Yule tutakuwa, yani nitamuua kwa sababu alivyokuwa na mdomo yule mtoto, sijui baba yake amempandishaje. Halafu wanakuja wanakaa tu kwangu hapa kama yani marage, hakuna chochote kinachoendelea, ni midomo midomo tu.
Ana anaondoka? Nikajua Hana ndo anaondoka. Hivi unajua mama Hana ana tabia mbaya sana. Hana tabia yake ni mbaya sana. Sijui kwa nini huyu Mohana nyinyi mmemwacha kae hapa nyumbani. Unajua mama anakuitaje? Una kidomo cha chuchunge.
Eti unasema nini? Nina kidomo cha chuchunge? Anawezaje kusema maneno kama hayo? Ananitukana katika nyumba yangu. Huyu mtoto amekosa adabu. Nakwambia atanitambua, atanijua vizuri. Anapata wapi ujasiri? Nani ambaye amemtuma aje anitukane? Unajua kaka yangu na huyu binti yake wameshaanza kunipanda kichwani. Naona kabisa wananichanganyia habari, wananiletea upuuzi mimi. Hey, hawanijui vizuri, hawanijui vizuri.
Mami, yani Hana hakupendi hata kidogo. Hata kidogo yani. He. Yani ungelijua mama yangu, ungeachana naye kabisa. Hata arudi nyumbani na baba yake.
Arudi nyumbani sasa hivi wakati sina mfanyakazi, utafanya hizo kazi wewe? Nitamfundisha adabu, lakini Hana atabaki hapa. Huyu Mohana hatakwenda mahali popote, atabaki hapa kwa sababu nataka nimuone hapa ili ajue kwamba mimi ni shangazi yake, tena sio wa mchezo mchezo. Sifanye mchezo na yeye, atafanya kazi mpaka hicho kibiongo kitakuwa kinalia kwa masikitiko. Asiniletee ujinga hapa, mjinga mkubwa analeta upuuzi wa kuniita majina ovyo.
Nilikuwa nimesahau kwamba na huyu Ana anaondoka. Sijui na yeye anaondoka anaenda wapi. Si alikuwa anasema anataka hiyo pesa. Anaondoka sasa hivi kweli mami? Usikute kuna mpango mwingine umepangwa. Manake baba na kaka mimi siwaelewi kabisa. Unaweza kukuta wameamua tu kumuondoa hapa. Labda wameenda kumpangia huko bangalo. Si tumekaa tu hapa tunashangaa. Mama, inabidi uwe makini. Chunguza. Baba na kaka sasa hivi sio wa kuaminika. Oho, mama yangu, mimi nakupenda. Lazima nikwambie mapema. Mnayoyaona? Hakuna kitu.
Mbona napiga mahesabu hapa hayaji vizuri? Ni nini ambacho kimetokea hapa? Kwa sababu naona vitu vimekaa chini juu. Naona pepe zinakwenda tu zinakwenda tu, lakini hela yake sioni. Iko wapi hiyo pesa?
Jamani, labda ni mapanya anakula. Mimi najitahidi kupiga mahesabu, napiga vizuri. Na sijawahi hata siku moja kugusa hata kapipi hata kamoja. Wala hayo mandazi ndo kabisa sijawahi kuyagusa bosi. Yaani najitahidi, naita na watu, wateja waje, jamani tunauza vitu original. Japo tunajua pipi ni pipi, lakini mimi najitahidi napiga kelele ili mradi tu waje. Sasa hayo mahesabu yatakuwa yameenda wapi? Wakati na au kuna mizimu inafuta jamani.
Hivi wewe hicho unachokiongea unakijua kweli? Mapanya anakula anaingia kwenye, anafungua mfuniko anaingia kwenye bubu la bibi. Nitakukata mshahara kutokana na kile kilichotokea. Huwezi kuwa unaniwekea sana hapa alafu unaniambia kuna mizimu. Mizimu ya bibi na babu yako. Unawenda wazimu kichwani mwako wewe.
Sasa mama, wewe unajua kwamba zitakuwa zimeenda wapi? Mama, unaweza kuniangalia? Kwa kweli mimi huwa sichukui kitu cha mtu. Kwa jinsi nilivyotakaswa na damu ya utakaso, siwezi kushika hata kitu cha mtu. Mama, ndio maana nikasema kwamba mimi kwa kweli huwa naandika kila kitu kinachopatikana. Kitakachopatikana naandika. Sasa ukisema kwamba vitu vinapotea, maana yake mama unikata yako kapesa kangu. Sasa mimi nitaishije mama? Unajua nakategemea, ni kadogo lakini nakategemea.
Yaani wewe ninaikuacha hapa bado unaniuliza tena vitu vinaenda wapi? Wakati wewe ndo unatakiwa mimi nikuulize vitu vinaenda wapi? Akida, hunijui vizuri kwa jinsi ambavyo Mangare ninavyoshughulikia hili duka, kwa jinsi ambavyo ninavyojinyima, nakwambia nitakata huo mshahara wako huo huo kidogo, utajua mwenyewe utaishi vipi. Mwizi mkubwa wewe. Nakuacha dukani, pipi, mandazi, kila kitu ni na pesa hazipo, zinaliwa na nini? Kuna mapanya huku kore makokoi.
Jamani mama, mapanya tena. Sijawahi kukutana na mapanya zamani.
Mwanangu, sijui ni kwa sababu gani dada yako anarudi, lakini amenipigia jana usiku na kuniambia kwamba anarudi nyumbani. Sijui itakuwaje hali yetu ya maisha. Nimejaribu kumuuliza, ameniambia atakapofika nyumbani ndipo ataniambia ni kwa sababu gani amerudi. Unaona moyo wangu ulivyokuwa unahangaika, kumbe kule mambo hayakuwa ni mazuri. Sasa akirudi hapa tutafanyaje? Tunaanza upya Sharifa? Tutapata wapi pesa ya kukulipia ada ya shule?
Sijui itakuwaje mamkubwa, lakini mimi nilijua kwamba dada anapafurahia pale. Sasa kama angekuwa anateseka, yule kaka alikuja hapa nyumbani kufanya kazi gani? Mamkubwa, mbona tumekuwa na mikosi hivyo? Tulijua dada tayari ameshatoka na mambo yataenda kuwa vizuri. Sasa mbona tena kama kunaonekana mambo hayaendi vizuri? Mamkubwa, natamani kama ningemaliza shule kwa sababu ningekuwa mkubwa tena na wakupendeza.
Mwanangu, badala ya kufikiria kwamba ungemaliza shule ungeweza kuendelea mbele na baadaye ukaja ukawa na maisha yako, unafikiria ungekuwa mkubwa wa kupendeza. Alafu Sharifa, nani amekuambia uvae hizo nguo za kutokea? Kwa nini umevaa hizo nguo za kutokea? Unajua hizo nguo alikununulia dada yako Ana, akiwa anataka ukiwa unaenda sehemu ya muhimu ndipo uzivae. Sasa kwa nini umezivaa sasa hivi eh? Kwa nini unazichafua? Alafu ukitaka kutoka utavaa nini?
Mkubwa, nilikuwa nimevaa niweze kuangalia ni namna gani ninavyopendeza. Mamkubwa, nilikuwa na furaha na kuwaza mambo mazuri ya baadaye, lakini baada ya kunipa hii taarifa ya dada kurudi, moyo umevunjika vipande vipande. Nitakwenda kuzivua mamkubwa na kuziweka. Pia nilijua dada amepata pesa na sasa tutakuwa na maisha ya tofauti. Sikujua kama tunarudi kule tulipotoka. Maskini mimi, ina maana nitaacha tena shule?
Kwa kweli hapo kwenye shule bado sijajua vizuri, lakini hebu ngoja kwanza tumsubiri aweze kurejea, alafu tutajua ni nini ambacho kinaendelea. Yawezekana anarejea, labda anakuja kusalimia kwa muda mfupi na kisha kuondoka tena.
Ni kweli mamkubwa, yawezekana ndivyo ilivyo.
Mama, ina maana mmenitupa kabisa? Kama wewe sijakuona muda mrefu, ndo ninakuona tena sasa hivi. Mama, ni nini kinachoendelea? Mbona familia yangu mwenyewe lakini inanisusa? Wakati nilikuwa naipigania ndio mpaka nikawa hapa. Nilikosa kitu kingine cha kufanya mama, ndio maana nikaingia kwenye wizi. Mama, iwapo ningejua kwamba hichi kinachoendelea hakitokuwa kizuri, mama, ningeacha wala hata nisingeendelea huko. Kwa hiyo mwanangu, unataka kusema kwamba wizi ni kitu kizuri? Sikiliza nikwambie, hapa nimekuja kwa sababu baba yako tunavyozungumza hivi hayupo, amekwenda kwa dada yake mjini na amekwenda kumfata Ana. Baba yako analalamika kwamba Ana kuondoka kwake kutaathiri hata sisi pale nyumbani maisha yetu. Alikuwa ananiagiza mimi, lakini mimi nimemwambia siwezi kwenda, namjua dada yake namna alivyo, kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kupigishana kelele na yule dada yake.
Sijui ni kwa sababu gani baba amemfata huyo dada yake. Simpendi hata kidogo. Najua sio jukumu lake yeye kuweza kutusaidia, lakini angeweza kumshika baba mkono hata kidogo. Kama baba anasema kwamba alipigana na akatoa pesa yake ili aweze kwenda mjini, maana yake kama asingeenda mjini asingekutana na mume aliyekuwa naye kwa sasa. Lakini shangazi amekuwa akitudharau na amekuwa akituona kama watu tusiokuwa na thamani. Sijui ni kwa sababu gani hata Ana alienda huko kwa shangazi. Hakupaswa kwenda hata kidogo. Kwa kweli mimi siwezi kujua kinachoendelea huko. Na baba yako na huyo dada yake wao ni ndugu, na mimi ugomvi wa ndugu huwa siwezi kuingilia. Lakini iwapo baba yako ataona sio sahihi yeye kuweza kuwa kwa dada yake, basi atarejea nyumbani kwake. Lakini mwanangu, vipi, unaendeleaje? Wacha kutulaumu. Unajua hali ya maisha nyumbani imekuwa ni ngumu sana, na sina mtetezi kwa kweli. Nadaiwa kila kona, kila kona watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kunidai. Mama, mngejitahidi mkanisomesha kidogo, nadhani nisingekuwa katika hii hali. Labda ningekuwa nawasaidia. Niangalie sasa, siwezi kuwasaidia, niko hapa, lakini imebaki tu miezi miwili, angalau ninatumaini kwa sasa. Huyu mtoto amewezaje kunywa sumu? Ni mapenzi gani hayo yaliyomshika? Mansuni anakunywa sumu na kuniacha mama yake nikiwa nahangaika. Sasa hivi nikakope pesa za kuweza kuja kulipa hospitali. Mansuni amenikosea sana. Mimi nimezaa mtoto wa namna gani? Mtoto asiyenionea huruma. Hebu niangalie sasa, niwaze hela ya kula, niwaze hela ya kupeleka hospitali. Huyu mtoto, haya mapenzi na yalaaniwe. Bosi, kwa kweli nimekusubiria sana. Unajua na sisi tuna maisha pia bosi. Kwa hiyo meneja, nimekusubiria hapa uweze kunilipa pesa yangu. Kwa kweli siwezi kukaa hivi meneja, yani nakuvizia kama kitu gani? Kazi meneja mimi nimefanya vizuri kama ulivyonipa. Sasa wewe unaona ugumu kunipa pesa yangu ya nini? Meneja, ungekuwa huna pesa wewe, usingekuwa unatoa, yani unasambaza raundi katika meza yako. Meneja, tuonee huruma na sisi. Eh? Maba Ahmed tunateseka jamani. Kwani hamtuchukulii maisha yetu ni serious? Hata sisi pia tunatakiwa tulipe kwenye majumba humo.
Kwa hiyo niseme sasa umeamua kuweza kunisuta ama unaniambia kitu gani? Nimesema mshahara wenu bado, na iwapo ukitoka huo mshahara basi mtapatiwa mshahara. Unataka nitoe wapi? Nijipasue niweze kutoa mshahara ama unachotaka ni kitu gani? Eti nikuulize wewe Mapepe, kama kazi ya baa imekushinda unaweza kwenda kutafuta kitu kingine. Natambua pesa inatafutwa ndipo inalipwa kwenu. Sijapata, nitakulipa.
Si unanijua vizuri, unanijua vizuri Mapepe nikichanganyikiwa. Bosi, nitakujazia nyomi sasa hivi. Haiwezekani wewe unakaa na vile visichana vinatoa macho kama vimalando vile, vimekaa vinashangaa kama kuku panya vile. Bosi, meneja, utanijua vizuri kwa nini walinipa jina la Mapepe. Nataka pesa yangu, ninachotaka ni pesa yangu, la sivyo nitakunyoa hizo nywele na chupa sasa hivi. Maisha hayawezi kuwa magumu, wewe umekaa unafurahia maisha alafu sisi tumekaa kwa uchungu tu. Nipe pesa yangu bwana, nipe pesa yangu. Takutangazia njaa sasa hivi.
Kwa hiyo Mapepe, umeshindwa hata kuongea kwa sauti ya chini na bosi wako umeamua kupiga kelele. Unanitishia, si ndio? Unaona kama Doni ni mtu anayetishiwa? Nishindwe kuishi maisha yangu kwa ajili ya madeni mnaonidai? Ngoja nikwambie, wakati hii baa ilipokuwa inaanza, meneja mimi ndiye niliyekupitisha wewe kuweza kufanya kazi hapa Mapepe. Pesa yako ulikuwa sikulipi na kulipa. Sasa mimi maisha yangu ninayoishi, wewe yanahusiana vipi na wewe? Eh? Yanahusiana vipi na wewe? Eh?
Nimekuja kwako mara ngapi kukudai pesa yangu? Unipi chochote, unakaa tu unafurahia. Sikiliza nikwambie bosi, meneja, Kibaraka, kama na kazi kinaisha na kiishe, nataka pesa yangu leo hii. Kama zile wanawake zako ulizo hapa pale bado zipo, nenda kachukue unilipe mshahara wangu. Ha, unafanya mchezo na maisha yetu sisi eh?